Hongera kwa kuondoka, naweza kusema kwamba na sare ya bao 1-1, lakini nyinyi ndio mlikuwa kwanza kuweza kupata matokeo, mlipata goli safi kabisa, lakini dakika za jioni kabisa ndugu zenu wa Rangers wanaweza kusawazisha. Kwako mchezo ulikuwa namna gani?
Kwanza mimi nashukuru mechi imeisha salama, hatujapata injury. Hii ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mechi zetu za vituo, na ukiangalia tuna wachezaji wengi kwa ajili ya kuwafanyia trial ili kuimarisha kikosi chetu kile ambacho tulichokuwa nacho ubingwa wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tumepata mechi nzuri, na umeona vijana wanavyocheza, wamecheza vizuri, wamepambana. Kwa hiyo makosa tumeyaona, na kwa sababu tunatengeneza timu tutaendelea kuyafanyia kazi yale yote makosa tuliyoyaona kwenye uwanja wa mazoezi.
Mmepata kile kitu ambacho mlikuwa mnakitarajia kuja katika mechi hii na mlikuwa mnadhumuni kwamba tuweze kuiona timu yetu na wapi ambapo tunapotaka kufanya marekebisho, na wewe ndio coach wa hii club?
Ya, nimepata kitu kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naviangalia na nimevipata. Kwa hiyo tutaenda kuvirekebisha kwenye mazoezi, na kwa sababu tunaongeza wachezaji wapya wengi kwa ajili ya kufanya replacement kwa wachezaji wengine. Unajua kila unapofika stage nyingine unatakiwa lazima uende na aina gani ya wachezaji kwenda nao. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa.
Lakini pia unaweza kutuambia baada ya mechi hii kuna mechi nyingine tuitarajia siku za hivi karibuni?
Sisi mechi zitakuwa nyingi trial kwa ajili ya kuimarisha kikosi. Unajua unapofanya mazoezi yale unayofanyia mazoezi maana yake unatakiwa apply kwenye game.
Hebu tuambie kwako mchezo ulikuwa namna gani dakika zote 90?
Tumecheza mechi ya kirafiki ambayo ni nzuri, ambayo imetujenga na imetuonyesha wapi tuna madhaifu yetu, kwa sababu mechi ya kirafiki mara nyingi tunaangalia mazoefu, hatuangalii ule uimara sana, tunaangalia kwenye mapungufu ni wapi, ili tuweze kuongeza nguvu kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo tumechukua yale mapungufu ambayo tumeyaona leo, tutaenda kuyafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi.
Wote nyinyi ndio wawakilishi ndani ya mikoa hii miwili, nazungumzia mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi. Kwa testi ambayo umeipata kwenye mechi ya leo, unaamini kabisa nyinyi ndio watu ambao mtaenda kupeperusha bendera katika hatua inayofuata?
Naamini hivyo na pia nashukuru kwa sababu unaona sasa sisi tumejitambua kwamba ndio maana unaona tuna ushirikiano, tumecheza mechi ya kirafiki, wamekuja huku kwetu na pia tutakwenda kucheza kwao. Lengo kwanza ni kutengeneza umoja ili kuipambania Kusini. Lakini pili, katika upande wa Lindi tunaamini kabisa kikosi chetu ndio tumeanza mechi ya kwanza hii, mechi ya kirafiki. Tutacheza mechi nyingine mbili za kirafiki kabla ya kwenda kwenye mashindano. Naamini kabisa tutaenda kuipeperusha bendera nzuri ya mkoa wa Lindi.
Labda tuambie kwako, imekuwa ni mechi ya namna gani, afisa habari?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja na vipaji vya kutosha kutoka Mtwara, lakini sio kutoka Mtwara mjini peke yake. Tumekuja na vipaji kutoka Newala, tumekuja vipaji kutoka Masasi, tumekuja vipaji kutoka Tandahimba, tumekusanya sehemu zote hizo kwa ajili ya kutengeneza timu ya mkoa wa Mtwara. Lakini tunachoshukuru tumepata kipimo sahihi cha kushindana nacho kwa ajili ya kuwapima wachezaji ambao tunataka kushindana nao kwenye hatua ya kanda. Lakini pia tumecheza mchezo mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza salama, tumepata matokeo ya 1-1. Lakini kikubwa zaidi tumeona baadhi ya mapungufu yetu, lakini kwenye timu ya wapinzani pia tumeona wachezaji baadhi ambao tunaamini tutawachukua kwa ajili ya kuongeza kikosi chetu, kwa sababu sisi ndio mabingwa na tunaamini sisi ndio mabingwa wa kanda.
Ni kama mashabiki ambao mmesafiri kutoka Mtwara kufika mpaka huku ambako moja kwa moja mmefuata burudani. Vipi burudani umeipata kwa dakika zote 90 ambazo tumeitazama katika uwanja huu wa Ilulu?
Kwa hiyo niseme mpira nimeuona vizuri kabisa, mategemeo yetu kwenda kufanya vizuri huko mbele, na imani kwa namna nilivyochawa Bandari na namna ninavyoona na vijana wanavyocheza mpira vizuri, na imani tunaenda kufanya kitu na tunaenda kwenye kuipeleka timu mbele, na kwa sababu timu inavyocheza tangia mashindano yameanza ligi daraja tatu mpaka amepata kuwa bingwa wa mkoa, na hii mechi yao ya kirafiki na tunakwenda ni kuzuri zaidi.
Kama mshabiki, nafahamu wewe ni mshabiki wa Mnazi Mmoja, si ndio? Mechi imekuwa namna gani kwa upande wenu?
Mpira nimeuona wamecheza, nimeona Mnazi Mmoja Ranger, nimeona Mtwara wamecheza mpira, nimeona timu zote mbili zinastahili kuwa mabingwa wa mikoa.
Kipi ambacho naamini kabisa kwamba tunakuelekea kweli wataenda kuturudishia bendera yetu?
Mpira unacheza katika pichi hapo katika uwanja siku zote. Nimeangalia timu ya Mtwara, timu ya Mtwara ina muunganiko kitimu. Wapo serious na swala wanaenda kulikabili, wanajua kama bingwa wa mikoa sio swala la kitoto. Lazima wajipange kuanza uongozi na hata wenyewe wachezaji ndani ya uwanja. Nimeona hilo kwa wachezaji wenyewe, performance yao, mpira wanapocheza, wanaonana katika njia, wanatoka timu kitimu.
Nimeona wapo serious. Nikirudi katika timu yetu ya Lindi nimeona wapo serious, lakini kuna mapungufu, inabidi waifanyie kazi, mapungufu yapo mengi.